Na nimeweza kusogezea INSHARA hizi tano, ukiziona kwa siku ya kwanza mnafanya faragha, mkimbie haraka. Huyo ni mtu ambaye anahitaji kukuharibia mfumo au anahitaji kukuharibia mwili wako, kwa sababu ya utamaduni wa sasa hivi ni kwamba watu wengi wanapenda kufanya kinyume cha maumbile ama kufanywa kinyume cha maumbile. Kwa hiyo kama wewe hauhitaji kucheza huo mchezo, fahamu kwamba endapo ukiziona hizi INSHARA tano, basi fahamu kwamba huyo mtu sio mtu sahihi wa kufanya naye tendo la ndoa au kuwa naye katika mahusiano, kwa sababu ni rahisi kumpa jicho lako au ni rahisi kukuharibia kwa huyo mwanaume ukawa una tabia za ushoga kutokana na jinsi ambavyo huyo mtu au mwanamke atakavyofanya au atakavyoonyesha hizi ishara. Ishara ya kwanza, mwanamke kukunyonya sehemu ya haja kubwa, yaani wewe mwanaume halafu mwanamke akakunyonya sehemu ya haja kubwa. Hii ni ishara mojawapo ambayo hufai au haifai kuonyeshwa. Kwa hiyo endapo kama utaiona mwanamke anakunyonya sehemu ya haja kubwa, fahamu kabisa kwamba hizo ni dalili mojawapo ambazo zinaweza kupelekea ukawa shoga wa kufanya kinyume na maumbile. Kwa hiyo epuka sana mwanamke kufanyia hiki kitu. Kama ni mara ya kwanza, hakikisha unaepuka kuwa naye katika mahusiano. Na pia namba mbili, mwanaume kupitisha mungo wake makusudi sehemu ya haja kubwa. Yaani unaona kabisa mwanaume anauzungusha mungo wake katika sehemu ya haja kubwa kana kwamba anahitaji kuingiza. Fahamu kabisa hii ni ishara mojawapo ambayo mwanaume anahitaji kufanya kinyume na cha maumbile. Kwa hiyo ni ishara ambayo unatakiwa kuweza kumkimbia kwa sababu atakuharibia mfumo wa maisha yako na utakuwa unafanya kinyume cha maumbile, na watu wengi hawana hela ya kugharamia matibabu. Kwa hiyo hakikisha unaepuka hilo jambo. Na pia jambo lingine au ishara nyingine, kukupaka mafuta katika sehemu ya haja kubwa. Endapo kama unahitaji kufanya tendo la ndoa na ukaona ishara ya kwamba mwanaume anakupaka sehemu ya haja kubwa mafuta, fahamu kabisa hii ni ishara ambayo anahitaji kuweza kukufira. Kwa hiyo hakikisha unaweza kuepuka ili usiweze kufanywa hivyo jambo. Na pia kukubembeleza kutaka kuchova kidogo sehemu ya haja kubwa. Endapo kama upo katika mahusiano, ni mara ya kwanza mwanaume anaonyesha ishara ya kukubembeleza kwamba anahitaji kukuchovya katika sehemu ya haja kubwa, fahamu kabisa kwamba huyo mtu sio sahihi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kukimbia, kwa sababu atakuchezea na mwisho wa siku atakuacha. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hilo. Na pia jambo lingine, kukuingiza kitu chochote sehemu ya haja kubwa mwanaume, mfano tango ama karoti. Yaani mwanaume wakati unapokuwa anaingiza uume katika tundu lako la haja kubwa, anashika tango ama anashika karoti anaingiza, fahamu kabisa huyo mtu hafai, kwa sababu atakuchezea hivyo na mwisho siku atakuacha. Kwa hiyo ni ishara ambazo hutakiwi kuzifumbia macho, kwa sababu zinaweza kuletea madhara hapo baadaye, na usichukue jambo la kawaida kwamba kwa sababu unaona kwenye video watu mbalimbali wanafanya kinyume na maumbile na unahitaji kufanya. Kwa hiyo fahamu kabisa kwamba utajiletea madhara ambayo hauna pesa ya kujigharamia. Kwa ushauri zaidi na video za staili za mapenzi, nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 0658595219, ama kama upo nje Tanzania utaanza na jumlisha 255 658 59 52 19. Kama upo nje ya Tanzania unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp nikaweza kukutumia ili uweze kupata mafunzo mbalimbali pamoja na video mbalimbali za kufanya mapenzi, ili mradi uweze kujifunza namna gani ya kuweza kumwendo mwenza wako katika swala la kufanya tendo la ndoa. Asante na karibu.